Wa kwanza alikuwa anasimama imamu au kiongozi wa msikiti, imamu, wanasimama waumini, anasimama imamu, wanasimama waumini hapa, wanaendesha ibada kwa wakati huu mmoja. Kwa hiyo hapa first, baadaye ukaporomoka. Ulipoporomoka ina maana akawatumia huu ambao uliongezwa. Huu msikiti ambao uliongezwa ulijengwa hali ya kuwa ulikuwa na nguzo 42. Nguzo 42. Na hizi hapa zake zilikuwa ni 36 katika ujenzi wa kutumia nondo wala cement. Yale mawe ya matumbawe zile cornerstone, au sio? Walitumia udongo mwekundu, mchanga mweupe, chokaa tosha. Chokaa tosha. Ina maana tuone imara chokaa iwapo utaujika mpaka leo katika hizi tunazoziona. Leo mvua inyesha vipi bado hauvuji msikiti. Hizi sehemu tunazoziona. Bado tuone kazi walioifanya ile archaeology. Badala ya kufika kwa awamu ya pili kumake ready pamoja na viberenge na kuondoa udongo. Humu moto ulijaa udongo kutokana hizi ziliporomoka. Kwa mfano kama hii tuone ilianguke, si kitu cha mchezo. Kwa hiyo ondoa udongo wote kusafirisha kupeleka huko baharini. Bado walifanya research mwaka 1961 ndani ya msikiti. Kwa kweli alifukua eneo hizi tatu. Eneo la kwanza hapa katikati, eneo la pili katika ile mimba, eneo la tatu pembezoni mwa ukuta. Kila sehemu alifukua kiasi cha futi 8. Futi 8 kuelekea huko chini. Kitu gani archaeologist ambacho alichokivumbua huko chini? Bado alikuta kuna floor ya jengo la watu wa kale zaidi. Alivumbua kuna ukuta wa jengo la watu wa kale zaidi. Alivumbua kuna eneo la choo ambacho alikuwa anatumia watu wa kale zaidi. Na maana msikiti umejengwa juu ya jengo la watu wa kale zaidi. Archaeologist yule Mwingereza alikaa pembezoni na kufikiria. Amelikuta ili jengo ni la zamani, lakini bado limejengwa. Research imemtambulisha au imemvumbulisha kutambua vilivyopo chini ya huu msikiti. Kwa ina maana huu msikiti wa zamani lakini bado umejengwa juu ya jengo la zamani zaidi. Hilo jengo lilojengwa la zamani zaidi la karne ya ngapi? Akaamrisha, hebu fikieni eneo zote. Historia ya mji wa Kilwa ni kubwa sana. Kikweli historia nyingi sana inaelezewa katika karne ya 9. Si ya kuwa nchi hii ya Kilwa ilianzishwa karne ya 9, kabla ya karne ya 9. Kwa nini naelezea hivyo? Hii historia ya karne ya 9 imevumbuliwa, imeimarishwa na Muhammad bin Ali ibn Batuta.
Okay.
Maarufu sana walimtambulisha Ibn Batuta.
Batuta.
Kwa hiyo huyu Muhammad bin Ali ibn Batuta ndiye aliyotembelea pwani yote ya Afrika Mashariki na ndiye aliandika history ya karne ya 9. Sawa? Kwa hiyo alifika hapa ni mwaka 1331, ni sawa sana karne ya 14. Karne ya 14 alikuta nchi nzuri, ina wenyeji, ina ustaarabu wa kipekee, lakini ilimvumbulisha kuwa nchi ya Kilwa Kisiwani ni chimbuko ya lugha ya Kiswahili. Hapa chimbuko ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hasa kipindi kile cha uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati uko hai yupo pale Madina, watu walitumwa kutoka nchi ya Kilwa kwenda Madina. Walitumwa awamu karibu hii safari karibu mbili. Safari ya kwanza walitumwa na mfalme, wakamkuta hali ya kwa yuko hai, wakafikisha ujumbe. Safari ya pili walisafiri kutoka hapa kwenda kule, walikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Mtume amefariki katika karne ya 7. Karne ya 7.
Saba.
Kwa hiyo ukichukulia karne ya 7 mpaka leo ni muda mrefu.
Mrefu.
Lakini pia walisafiri zama za kale, hakukuwa na ndege, hakukuwa na gari, hakukuwa na meli, bali kutumia jahazi. Kwa hiyo kusafiri kwao kulikuwa kwa misimu. Pepo za kusi wanatoka kusini kuelekea kaskazini, na pepo za kaskazini wanatoka kaskazini kuelekea huku kusini.
Kusini.
Kwa hiyo alimkuta mtume amefariki karne ya ngapi?
Ya saba.
Ya 7. Ukichukua karne ya 7 mpaka leo ndogo. Mimi kuna kitabu ambacho nilichokisoma. Kitabu kinanielezea nchi ya Kilwa hii kuanzia katika karne ya kwanza, ya pili, ya tatu watu wanaishi. Karne ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 ulikuwa Uislamu. Uislamu ulikuwa zaidi. Karne ya 8, ya 9 Kilwa Kisiwani ilikuja kukua zaidi kibiashara. Ilikuwa kibiashara. Karne ya 11, 12 hapo ilikuwa zaidi nchi ya Kilwa kibiashara, na pia lugha ile ya Kiswahili ilikuwa zaidi. Lugha ya Kiswahili ilikuwa zaidi kutokana na ujio wale wageni. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili ilipanuka zaidi. Karne ya 14, 16 Kilwa ilikuja kushuka au kuporomoka kiuchumi mpaka karne ya 18. Kwa hiyo Kilwa ilikuja kushuka baadaye. Kwa hiyo ina maana historia ya nchi hii ya Kilwa Kisiwani ni kubwa sana.
Ina mapana makubwa sana, kwa sababu kitu kimoja nimeelezea hizo karne ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa lakini nchi ya Kilwa deep history kuipata halisi, ina maana mimi binafsi yangu nimeshawahi kuiona pesa ya Nabii Suleimani bin Daudi hapa, pesa ya Nabii Suleimani bin Daudi ambayo imeandikwa kabisa, yani ilivyo kama unavyoona shilingi ya rais wetu pale Nyerere, ili kama ile ni nyeupe kabisa na imeandikwa Suleimani bin Daudi.
Hapa.
Kwa nchi ya Kilwa historia yake ni kubwa sana na ina mapana. Jamani, ishi hapo jamani.
Mimi na maswali.
Ndio.
Wakati huo tuna maswali. Asante sana. La kwamba kama katika inasemekana kwamba tangu ina maana hata kabla hawajaja au Mwarabu nani, ina maana kuna watu wanaishi hapa, watu walikuwa watu gani?
Walikuwa wanaishi wenyeji walikuwa Waswahili.
Waswahili.
Wenyeji walikuwa ni nani? Waswahili. Nasema kile
Huu ni msikiti wa Kilwa Kisiwani, miongoni mwa misikiti maarufu hapa Afrika Mashariki. Ulijengwa na Waafrika. Hii inadhihirisha Waafrika tuna akili sana, tuna akili sana.
Kubwa.
Mtu yeyote asimdharau Mwafrika. Unaweza ukaona jengo la ajabu sana, jengo lina miaka zaidi ya 200. Ajabu sana, ajabu sana. Kwa tukiongozwa na mwanahistoria kutoka hapa Kilwa Kisiwani, huu ni msikiti wa zamani sana. Unafuatilia Mgonda TV.